Naitwa Pili Ndimanya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sangara. Nashukuru kwa kupata huyo mfadhili ambaye nimehangaika huku na huku, shimo hili kwa la muda mrefu, nimelia sana. Naenda TARURA, nimeenda sehemu mbalimbali, lakini kutokana na mvua ambayo ilinyesha kulikuwa kuna makorongo ambayo hayawezekani. Lakini kwa juhudi za ushirikiano wangu mimi pamoja na wananchi wangu pamoja na viongozi wenzangu nimeweza, na hasa wajumbe wa mashina nawashukuru sana, Saidi Minge pamoja na Zebedayo, nawashukuru sana, wamenisaidia kama mlivyoona, greda limekuja kijiko kwa ajili ya kufikia shimo limefikika. Kuanzia leo wananchi wangu wamefurahi sana, shimo tushalifikia, hakuna tena greda la kuja kusawazisha pale na kuweka mitawi. Hii ina changamoto karibuni miaka miwili, tangu mwaka juzi, mwaka jana na leo huu wa tatu. Kwa maana hiyo miaka miwili kamili leo tumekuja kutatua hili. Yalitokea madhara makubwa sana kwa sababu barabara ilikatika, ilitulazimisha kutengeneza barabara mbadala kwa ajili ya kukatiza, tukakatiza kwenye viwanja vya watu ili kutengeneza njia ya dharura hata mgonjwa apate kupita. Lakini kabla hatujatengeneza ilikuwa ni shida kuwabeba wagonjwa. Ilikuwa barabara imekatika, mgonjwa yani abebe labda kwenye pikipiki azunguke, ilikuwa ni kupitia hiyo njia. Ina umuhimu mkubwa sana hii barabara kwa sababu imeunganisha Taliani na mitaa mingine. Inaunganisha mtaa wa Luhanga, inaunganisha na mtaa wa Kidole, inaunganisha unazunguka mpaka Kitonga. Unaweza ukavuka ukaenda mpaka mkoa wa Pwani. Kwa maana hiyo ni muhimu sana hii barabara. Inaitwa Mabibo Unyamwezini.
Wananchi.
Wito wangu kwa wananchi ni kushirikiana kwa kila jambo, kwa sababu tuwe tunaziba mianya mapema. Inapotokea korongo kidogo tunasaidiana, tunaliziba na kuweka mitaro ili barabara yetu iimarike, iendelee kutusaidia.